Wa mifumo katika bandari ya Dar es Salaam. Tumeokoa gharama tulizokuwa tunatumia kwenye uendeshaji wa TPA, mamlaka yetu ya usimamizi wa bandari, kwa zaidi ya shilingi bilioni 400. Hizi zote zinaingia huku, tunakwenda kujenga vituo vya afya, tunajenga reli, tunajenga barabara, tunawapatia watu maji, umeme na vitu vingine vingi. Na mengine mengi, mfano wa juzi tu mmeshuhudia kule Ziwa Tanganyika. Tunataka tuunganishe sasa mzigo wa kwenda Kongo, kwa sababu Kongo kuna mzigo mwingi sana. Tunataka tuunganishe mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam, usafiri kwa treni, ukifika pale uvuke kwa meli, ufike kule na kule na kwenye uende kwenye masoko. Juzi siku mbili zilizopita tumeshusha meli moja ya mizigo yenye uwezo wa kubeba tani 2000 kati ya meli 4 ambazo zinaendelea kujengwa pale Karema. Tunataka kufikia kule Kongo. Tukishafikia hapo, bandari yetu itakuwa inateleza. Huku tumejenga meli, mzigo unapitizwa ukitoka Ulaya unapita bila kusimama, unakwenda moja kwa moja. Lengo letu tumejipanga hadi kufikia mwaka 2029 tuhudumie tani milioni 50 kupitia bandari zetu. Sasa hivi tunahudumia kama tani milioni 32. Hata hizo 32 tumeongeza, zilikuwa 28. Huu uboreshaji uliofanyika karibuni tumefika 32, tunakwenda kwenye tani milioni 50 ifikapo mwaka 2029. Lakini pia tumefanya makubwa katika bandari zetu za Tanga na Mtwara. Kule Mtwara tunajenga bandari kisiwa Mgao ambayo itahudumia mizigo yote, inaitwa dead cargo au mizigo, sio neno lake la Kiswahili sio zuri sana. Dead cargo, mizigo michafu, wanasema, labda mtu mwingine anaweza kusema hivyo. Lakini hapa tuna maana ya makaa ya mawe, saruji, bidhaa za chuma. Tunaanza kujenga hii bandari kule Mtwara. Na bandari yetu sasa hivi ya Tanga tumeboresha na kuongeza gati 2, na sasa meli nyingi zinapita Tanga. Hata zile zilizokuwa zinapita bandari jirani, nafikiri mnanielewa, sasa zinapita Tanga. Tulikuwa tunahudumia kupitia bandari ya Tanga tani 400,000 kwa mwezi. Sasa hivi tunahudumia tani milioni 1.5. Mpaka mwisho wa mwaka huu tutafika tani milioni 2. Na sisi lengo letu tunaboresha bandari ya Tanga ifikie uwezo wa kuhudumia tani milioni 3 kwa mwaka. Watafurahi. Kadhalika tumekamilisha bandari ya Bukoba na Kemondo. Bandari ya Mwanza North nayo tunaikamilisha, maana yake mzigo wa Uganda kupitia Tanzania sasa hivi utahudumiwa, tunahudumia kwa 3%, na tukishakamilisha hapo tutakuwa tunahudumia mzigo wa Uganda ambao sasa hivi unahudumiwa na watu wengine, tutahudumia kwa 38%. Unatoka 3% unakwenda 38. Bandari ya Bagamoyo tunaanza kujenga Disemba mwezi mwaka huu 2025. Tumezungumza sana, imefika mahali serikali imesema tunaanza kujenga. Wawekezaji wakija tutajenga nao, hawakuja tunajenga wenyewe. Mitambo ya kujenga bandari ya Bagamoyo ipo njiani, inakuja. Haya sio maneno tena, iko njiani inakuja. Tuanze kujenga bandari ya Dar es Salaam, na lengo letu bado tunataka tujenge gati 28. 28. Hakuna kulemba, 28, na tutaanza na gati 14. Na niwape tu taarifa ndugu zangu waandishi wa habari, bandari ya Bagamoyo ni kwa Kikinga wanasema ni game changer, ndio itakuwa game changer kwa huduma za bandari katika ukanda huu wa mashariki. Tunajenga bandari ambayo kina chake kitakuwa mita 20. Hii ni bandari ambayo inaweza kupokea na kuhudumia meli kubwa za makontena. Tena tunaweza hii bandari ikikamilika tutakuwa na uwezo wa kuhudumia mpaka meli ya kubeba makontena 25,000. Meli moja inabeba makontena 25,000 Bagamoyo pale. It is a game changer. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mambo yetu sio mabaya. Walioko magharibi kule Kigoma wasije wakafikiri tumewasahau. Tumeanza kujenga bandari ya Kigoma na mkandarasi hivi ninavyozungumza yupo site, anafanya mobilization. Tutaongeza uwezo wa bandari ya Kigoma hadi kufikia kuhudumia mzigo tani milioni 3 ikilinganishwa na sasa ambapo tunahudumia kama tani 600,000 kwa mwaka. Na mkumbuke miradi hii yote inakwenda kuajiri vijana wetu kwa maelfu na watapata kipato kizuri.
Na tunajipanga kumwaga ajira kama mchele. Sababu uzuri wa kazi za bandari ni kazi zinazotumia watu wengi. Kwenye utalii huko ndio usiseme. Wote mnafahamu tulikuwa tumeweka lengo la kupokea watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Tumemaliza mwaka 2024 tumefika watalii milioni 5.3. Mpaka mwisho wa mwaka huu tutawapa takwimu zingine, lakini idadi ya watalii imeongezeka sana. Watalii wanapoongezeka, wote mnafahamu nchi yetu ilikuwa inapokea watalii milioni 2, milioni 1 na kitu, mpaka wakati fulani tumefika 700,000. Sasa tunakwenda milioni 8 ifikapo mwaka 2030. Watalii tunapozungumzia milioni 8 ndio hao hao ambao walikuwa wanakwenda kwa washindani wetu katika utalii, sasa watakuja Tanzania. Kule wanakohama watafurahi. Shirika letu la ndege ATCL tumeliimarisha sana. Tuna ndege 16 sasa hivi. Na wote mmesikia wakati wa kampeni, manake sasa tunaanza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kuongeza ndege zingine 8. Shirika letu lifikishe ndege 24. Lakini sio hayo tu. Sasa hivi tuna ndege zetu zinahudumia vituo 29 vya ndani na nje ya nchi. Mpaka mwisho wa mwaka huu tunaongeza vituo vitatu vya kimkakati. Vya kimkakati. Cape Town Afrika Kusini, unajua tunakwenda Johannesburg tayari. Tunaongeza Cape Town Afrika Kusini, tunaongeza Accra Ghana, na tunaongeza Victoria Falls kule Zimbabwe. Tumeshaona watalii wakishatembelea Tanzania wanakwenda Victoria Falls, na wakishatembelea Victoria Falls wanataka kwenda kwenye vivutio vingine. Tunaweka ndege itakwenda kule, itapeleka watalii kule na italeta watalii Tanzania. Tutaongeza idadi. Lengo letu ikifika mwaka 2030 tufikie vituo 50 vya ndani na nje ya nchi. Na kwa sasa shirika letu linahudumia kwa mwaka kama abiria milioni 1.500. Lengo letu ni kwamba katika miaka miwili ijayo tufike abiria milioni 3. Hapa pekee tumepiga hatua, tulikuwa kama 800,000, tumefika milioni 1.5, tunakwenda kwenye milioni 3 miaka miwili ijayo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mambo haya ni mambo makubwa yanayobeba uchumi wetu. Ukiangalia kampeni zinazofanyika sasa kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari ni kwenda kuyapiga haya. Tukose pesa, tukose dawa, tukose maji, tukose umeme, tukose barabara, tuhangaike. Na sasa hivi uchumi wetu unakuwa sana. Wastani wa ukuaji mpaka mwisho wa mwaka huu tunapanga kufika 6%. Tuko kama 5 na kitu kwa sasa, lakini mpaka mwisho tutafika 6%. Tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni, dola za Marekani bilioni 7. Haya ni mambo makubwa ndugu zangu, na yamefika hapo kwa sababu nchi yetu ilikuwa na utulivu, ina amani na Watanzania wanasikilizana vizuri. Ni vizuri Watanzania wajue kuwa mafanikio haya yanahitaji kulindwa na kutetewa kwa wivu mkubwa. Na tunaposhambuliwa namna hii tunakwenda kuathiri na kuathirika kama nchi na pia kama mtu mmoja mmoja. Bandari zetu tunahitaji zibaki kuwa imara na miundombinu yetu ibaki kuwa imara kwa ajili yetu sisi Watanzania. Wito wangu kwa Watanzania, tuamke. Rais mstaafu aliwahi kusema tuwe na akili za nini? Za mbayuwayu, za kuambiwa changanya na za kwako. Wale ambao hawajui maana ya msemo huu, mbayuwayu ana tabia ya kuruka juu. Siku moja ndege mwingine akamwambia, bwana sikiliza bwana, twende tushuke chini pale, twende tukagonge lile jiwe lipasuke. Kwa hiyo wakatoka huko juu wanakwenda chini, joka hivi kama mkuki. Alipofika karibu na jiwe akakumbuka za kuambiwa changanya na za kwako. Akapiga kona pale, ndege rafiki Charlie, yeye huyo mpaka leo yuko zake angani huko anaenea. Watanzania tuchanganye na za kwetu. Sasa kwa sababu wanaofanya kampeni hizi wamewalenga watalii pia, nataka kuzungumza kwa watalii.
Na hapa nitabadilisha lugha, nitaweka Kikinga kidogo. To our prestigious tourists, the following are the few words from the government. 1, welcome to the United Republic of Tanzania. Our nation remains peaceful, calm, and open to all who wish to explore its beauty from Kilimanjaro to the Serengeti, to Ngorongoro, Dar es Salaam, and Zanzibar, to mention a few. Please ignore any misinformation meant to distract you from the unforgettable experiences awaiting you here. 2, our destinations are safe. Our accommodations are improving every day, and our hospitality and transportation ensure that your journey is comfortable and memorable. 3, the government is fully committed to protecting you, your companions, and the value of your dollars and shillings while visiting our country. Come one, come all. Tanzania is safe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kumalizia, jana jioni nilitoa tangazo baada ya chombo cha habari cha CNN kuchapisha makala ya matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025. Naomba kusema yafuatayo. Kwanza, uhakiki wa maudhui yaliyomo kwenye makala ile unaendelea, lakini kama ambavyo chombo hiki kimefanya katika ripoti zake mbalimbali, kimeendelea kufanya makosa ya kiweledi na kiuadilifu katika uandishi wa habari kwa kutangaza na kuchapisha maudhui ambayo yanaegemea upande mmoja. Sio kweli kwamba CNN ilishindwa kupata upande wa serikali kwa ripoti zao zote wanazozitoa za upande mmoja. Inashangaza kuona chombo cha habari cha kimataifa kama CNN kufanya makosa makubwa ya kimaadili kama haya ambayo yamefanywa. Serikali inatoa wito kwa CNN kuzingatia maadili na weledi katika uandishi wa habari na kujiepusha na uchapishaji wa taarifa zisizokuwa na vyanzo halali na rasmi, kupotosha na kuzua taharuki. Najua mwandishi wa habari wa CNN aliandika makala hii hakuwa Tanzania, na ameandaa makala kwa kutumia picha zilizopigwa kwa simu wakati wa vurugu na bila kuwasiliana na mamlaka zinazohusika Tanzania. Amekwenda kuandaa makala ya upande mmoja. Makala ya upande mmoja. Na napenda kusema, naposema hivi sishabikii vifo vilivyotokea. Wote sisi ni Watanzania. Wote tumesikitishwa sana na matukio yale. Hakuna anayeyashabikia. Lakini kwa nini chombo cha habari ufanye kazi ya kutengeneza maudhui ya uchochezi yanayoongeza machungu kwa wananchi, yanayoongeza hasira kwa wananchi? Kwa nini ukatumie mitandao ya kijamii kila siku kuonesha wananchi wakiwa wameuawa? Why? Sisi ni waandishi wa habari. Mimi nimekuwa shule, lakini nimekuta watu fulani wanajidanganya. Mimi nimesoma uandishi wa habari, sijabumba shule. It is unprofessional to publish bad test images. Kwani shule mimi niliyosoma ni tofauti na iliyosoma Uingereza, iliyosoma Marekani? Si ni hiyo hiyo? It is unprofessional and unacceptable to publish bad test images. Hivi awe mwanao kila siku umembandika kwenye mtandao anavuja madamu. Why? So what? Kuna mtu anayefurahia hayo? Tume imeundwa, itafanya uchunguzi, itakuja na ripoti, serikali itachukua hatua. Why kila siku huwe ni wimbo? Tusingependa tufike mahali pa kuwapa majina ambayo baadhi ya waliokwaza wamewapa. Natoa wito kwa CNN waje upande wa serikali, Wasikilize na wakachapishe maudhui yenye usawa, ukweli na yasiyokuwa na mgongano wa maslahi. Waache kuchagua kuripoti upande mmoja wakati upande mwingine wameunyima nafasi. Sio sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, naomba kurudia kuwahakikishia Watanzania na watu wote duniani kwamba Tanzania ni salama, Tanzania imetulia, watu wake wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu yanachunguzwa na matokeo yake yatafanyiwa kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, tuendelee kuilinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Maendeleo tunayoyapata sasa, wapo ambayo yanawakwaza na watatafuta kwa kila njia kutuangusha. Sisi tuwe muhimili wa serikali wa nne usiokuwa rasmi kuitetea nchi yetu na kuwatetea Watanzania. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza na sitakimbia. Kama kuna mtu ana swali mniulize.